Kunufaika na agizo la rais la kupunguza bei za umeme nchini. Rais Kenyatta aliagiza Wizara ya Kawi kupunguza malipo ya umeme kwa asilimia 33 hadi shilingi 16 kwa kilowati kutoka malipo ya sasa ya shilingi 24 kwa kilowati. Malipo hayo mapya ya shilingi 16 yatazifaidi tu familia zinazotumia zaidi ya kilowati 100 kwa mwezi na haziko kwenye mpango wa ruzuku ya serikali. Ripoti hiyo na Indakwa Were.
Takriban wateja milioni 4 wa kampuni ya umeme nchini KPLC hulipia shilingi 16 kwa kila kiwango wanapotumia chini ya viwango 100 vya umeme kila mwezi. Kwa hivyo, agizo la Kenyatta litazifaidi tu familia zenye mapato ya kadri zinazotumia vyombo kama vile jokofu, meko ya umeme, hita za maji ambazo malipo yao yatapungua. Ruzuku ya asilimia 33 basi itakuwa kwa kila mteja wa umeme bila kuzingatia kiwango cha mapato na matumizi yake. Taarifa kutoka Ikulu juu ya mabadiliko hayo imeeleza kwamba utekelezaji wake utaanza kabla ya Disemba mwaka huu. Aidha, Ikulu imesema kwamba Rais Kenyatta ameyazingatia na kukubaliana na mapendekezo ya jopo kazi linalolenga kutafuta suluhu ya bei za umeme nchini. Baada ya serikali kutoa ruzuku ya umeme kwa Wakenya wenye mapato ya chini, mamilioni walijiunga na wa kitaifa wa umeme na kuongeza idadi ya wateja wa KPLC kutoka milioni 2 mnamo 2013 hadi zaidi ya milioni 7 kwa sasa. Hata hivyo, kupanda kwa gharama za maisha nchini na bei ghali za kawi kumesababisha Wakenya kuelekeza lawama zao kwa kampuni hiyo na kupelekea kufutilia mbali mapendekezo yake ya kuongeza bei za umeme kwa asilimia 20 hivi majuzi. Ili kutafuta suluhu za huduma za umeme hususan huko mashinani, Wakenya wengi wenye mapato ya chini wamejiunga na kampuni za kawi ya jua kama vile M-Kopa na Delight ambazo hupeana vifaa vya kutumia kawi hiyo kwa wateja wake kwa malipo ya mwezi au kila siku. M-Kopa kwa mfano ilianzishwa Oktoba 2012 na kwa sasa ina wateja 200,000, wengi wao wakiwa sehemu za mashinani kusiko na huduma za KPLC. Aidha, wengi wa Wakenya bado wanatumia vyanzo vya kawi vyenye athari kwa mazingira na afya zao kama vile kuni, makaa na mafuta taa. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Naam, Indakwa Were nikiangalia.